Wewe na mimi tutafsiri ni Mungu gani tunayemsema sisi. Kwa hiyo hata Bwana asifiwe sasa hivi, everybody is Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mpaka misibani Bwana asifiwe. Nasikia mpaka kwenye mikutano ya siasa mtu anaanza Bwana asifiwe, alafu salamu aleikum, alafu anachanganya zote. That's a tradition. Lakini mimi ninaposema Bwana asifiwe ninamaanisha nini? Huwezi kuchanganya Bwana asifiwe yangu na Bwana asifiwe ya mwanasiasa. Never, never. Hamna kitu hicho. Yeye pale anasema hivyo ili kuonyesha wananchi wote ni wa kwake. Ndio concept tu kwamba sasa salamu zote lazima niwasalimie kuonyesha mimi wote ni wa kwangu, na yuko sahihi. Lakini mimi ninapokuja the theologian, kama mhubiri wa Injili, ninaposema Bwana asifiwe, ni lazima nitafsiri Bwana asifiwe yangu ni ikoje, na ni nani anatakiwa kusema amina, na ni nani anatakiwa kumwambia Bwana asifiwe. Simwambii kila mtu Bwana asifiwe,
O jamani,
na siitikii Bwana asifiwe ya kila mtu.
kila kiumbe
Au wewe huelewi? Eh?
onyo la mwisho,
Sasa we must interpret our faith. Ni lazima tuitafsiri imani yetu. Kama huwezi kutafsiri imani yako, hufai na hujui unachoamini. Biblia inaongea juu ya mafuta, na watu wanaombea mafuta, wanagawiwa mafuta, wanapaka mafuta. Na mimi Biblia hii hii inayoongea mafuta ninayo. Kwa hiyo mimi lazima nitafsiri Biblia inaposema mafuta kwangu mimi inamaanisha nini? Na hapa ndipo penye nani mhubiri, nani anazungumza tu, kwa sababu kuna kuhubiri na kuna kuongea tu habari za Biblia. You can just talk about the Bible and not preach the Bible. Those who are talking about the Bible, there are so many. Wengi sana wanaongea juu ya Biblia. Wengi, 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 wengi. Lakini hakuna jambo jepesi kama kuihubiri Biblia. Asante mwanangu. Mzee Kifaru, ubarikiwe baba. Yaani nimetekewa mpaka, yani ubarikiwe sana. Na diwani, ubarikiwe. Punga mkono tu. Wote mpunge mkono.
O jamani,
That's very fine. Amerudi, alikuwa likizo mzee Kifaru. Tunafurahi umerudi baba.
kila kiumbe
Bila shaka huko una habari njema za kwenda kufungua kanisa tu. Kule wanahitaji kanisa kule bwana.
onyo la mwisho,
Haleluya. Semeni amina. Wangapi mnanielewa?
kila taifa,
Ehe, na ndio maana utanisikia mimi. Amina. Ninapokuambia sikubaliani na huyu, usianze kusema huyu mzee yukoje. Wewe njoo niulize kwa nini sikubaliani naye.
kiumbe
Nitakupa sababu za kibiblia, sio marumbano.
onyo la mwisho,
Na yeye kama anataka kunishawishi nikubaliana naye, ajibu hoja zangu, sio alete fujo.
kila taifa.
Jibu hoja zangu kibiblia.
O jamani,
Encounter my arguments theologically, sio kelele tu. Jibu hoja.
kila kiumbe
Haleluya. Yes, jibu hoja.
onyo la mwisho,
Wote wanabatiza, lakini kwangu mimi kubatiza kuna maana.
kila taifa.
Na ndiyo maana hata ukija hapa umebatizwa, nitakuuliza ulibatizwa na nani kwanza, na ubatizo gani? Kwa maji mengi sawa, hata yawe ya ziwa Victoria, lakini maji hayo yanatafsiri nini? Nilibatizwa na shemasi, toka hapa. Hatuwezi kukubali ubatizo wako uliobatizwa na shemasi. Oh, nilibatizwa na mtume, sawa. Nani alimweka wakfu? Who ordained him? Oh, aliona maono, toka hapa, rudi kubatizwa. Maana iko sifa ya nani abatize, sio kila mtu. Umebatizwa na nani wewe? Oh, aliyenibatiza kwanza alishaanguka, njoo ubatizwe tena. Hatubatizaki na mijitu iliyoanguka. Toka hapa. Nilibatizwa hata ingekuwa na nani, uliamini ulipobatizwa? Ah, hapana, unajua mimi nimezaliwa humu humu toka babu alima. Hujawahi kuokoka, okoka, tunakubatiza pamoja na batizo lako la unabatizwa baada ya kuamini.
Toka hapa wewe. Ala, tusifanyiane mzaha hapa.
Kila taifa, O jamani,
Wewe umebatizwa huku na kimada, alafu unasema huo ni ubatizo.
kila kiumbe,
Umebatizwa huku bado una boyfriend, una girlfriend, huo ni ubatizo sasa? Huo sio ubatizo, ni kuwa na mwenye dhambi mkavu kabla ya ubatizo, na baada ya hapo mwenye dhambi mbichi baada ya kubatizwa.
onyo la mwisho. Kila taifa,
They are all sinners. Ni matengenezo, mnielewe. Semeni amina wote. Kwa hiyo sikiliza niwaambie, faith is not foolishness, it's reasonable. Mambo ya imani sio umbumbumbu wa kukokotwa tu kama enzi zile za Jerome, baada ya kuandika Latin Vulgate akaiweka Biblia yote Kilatini na kwambia mpaka Tanganyika wote ana domino ra gunganga wanaongea Kilatini hata hawajui wanaongea nini. Hizo zama zilishaisha. Lazima kwanza nimuelewe anaongea nini. Kama sijaelewa naulizwa swali, hataki kuulizwa swali, huyo ni tapeli, unamweka pembeni, maana Mungu ameulizwa maswali na akayajibu. Wewe ni nani mla ugali tu tusikuulize maswali? Jibu maswali. Wezi kujibu maswali, acha kuhubiri. Nenda kaanzishe kampuni ya kuuza mkaa. Jibu hoja. Na kama una hoja ni njoo niulize. Niulize, uliza kila ninachokifundisha. Uliza, acha kununika huko kijinga.
O jamani,
Come and confront me. Niulize, leta hoja, leta maswali yako.
kila kiumbe,
Leta yote nakwambia, leta, come in my office. Leta maswali yako na hoja zako.
onyo la mwisho.
Nitakupa majibu. Sema amina.
Kila taifa,
Wewe leta hoja zako. Kwa nini wigi halifai?
o jamani,
Ndio nitakupa maandiko. Ala.
kila kiumbe,
Nitakupa maandiko kwa nini nywele za bandia sio sawa
onyo la mwisho.
na nywele za wafu. Wahindi kule wananyoa nywele wanapeleka kwenye miungu yao, halafu na wanakuja kukuuzia huku milioni 5.
Kila taifa,
Una akili sawa sawa? Halafu za kwako unanyoa unakwenda kutupa chooni, za Wahindi unaweka kichwani.
o jamani,
Huna adabu. Endelea kufuga za kwako kama unataka ndefu.
kila kiumbe, onyo la mwisho.
Yaani wewe huna haya kabisa. Yaani za kwako unanyoa unakwenda kutupa jalalani, alafu za Wahindi ndio unaweka kichwani.
Kila taifa,
Huna akili. Wewe kama unataka ndefu fuga za kwako. Hizo ni baraka. Kwa nani alikukataza kufuga za kwako? Fuga. Hakuna shida ukifuga za kwako, hata ziwe ndefu, ziwe kama mkia wa ng'ombe unavuta, madam za kwako. Ala. Ala. Amen. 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 Na ukitaka kuelewa hiyo kitu haifai, nenda immigration ukapige picha ya kuweka kwenye passport na wiki lako, watakuruhusu upige picha ya kuweka kwenye passport na wiki. Thubutu, maana inakufanya uwe artificial, you don't become the real person. Na wanataka original face.
o jamani,
Sasa migration wameokoka kuliko wewe.
kila kiumbe, onyo la mwisho.
Toka hapa. Nimehubiri toka
Kila taifa,
naanza kuhubiri, umeelewa? Mwaka 75 nimeanza kuhubiri kabla huu ujinga haujaanza kuingia.
o jamani,
Miaka ya 90 ndio ujinga ukaanza kuingia huku.
kila kiumbe,
Nimehubiri, hakuna askofu wala askofu mkuu yeyote wala nani ambaye amewahi kuja kunipinga kwa hoja, hayupo.
onyo la mwisho.
Waambieni waje sasa, si walimu si wanani. Hajawahi hata mtu mmoja kuja aniconfront kwa hoja ya kibiblia. Sijawahi kumuona. Wanapiga kelele pembeni. Tell them to come and confront me. Wacha utoto hapa. Haleluya. Wote mnanisikia mpaka huko? Haleluya. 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 Haleluya.
Lakini naweza nikakuongeza na mengine, unaelewa eh? Hebu nenda mwaka 1930 ukagugo Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia ambaye akajiita ni incarnate, amechukua mwili akajiita Simba wa Yuda, akaanzisha dini ya Rasta, ndio founder. Mwinjilisti wake namba 1 Bob Marley. Huyo ni mwinjilisti Bob Marley, sio mpagani. Yeye ana dini ya Rasta, ndio mwinjilisti wa Rasta. Na nembo ya so Rasta, neno Rasta ni kifupi cha Rasi Tafaris, jina la Mungu wao. Unaniambia nini sasa wewe mbwa Rasta?
Kila kiumbe,
Umegeuka sasa unamwabudu Rastafaris. Na wanaamini wamechukua kwa Samsoni kwamba nguvu ya mawasiliano ya Samsoni na Mungu yalikuwa kwenye nywele.
onyo la mwisho, kila taifa,
Kwa hiyo no, wanaacha hiyo wakiamini ya kwamba Mungu anaongea nao kupitia nywele. Sasa Mungu wetu sisi haongeaji kupitia nywele.
kila kiumbe,
Mungu wetu ni roho, na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Sema amina.
kila taifa,
Nitakupa mengi, nikupe mwaka wa 930 kabla ya Yesu Kristo, Yezebel ndiyo aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuanza saluni na kujibadilisha.
kila kiumbe,
Na kupa na tarehe, wewe unapiga kelele, huna documentation.
onyo la mwisho,
Toka hapa nikuletee zingine.
kila taifa.
Nitakuletea toka miaka 2000 kabla ya Yesu. Alafu njoo na argument zako. Come with your argument. Tuache maneno sasa ya kitoto, uje na hoja za kibiblia. Usije na maneno ya mitaani. Unajua huyo wacha ujinga. Come with the biblical argument, historical argument, archaeological argument. Zote hizo tatu uje nazo. Hujui Biblia basi leta historical. Hujui history basi nenda archaeological. Zote huna, alafu unapiga kelele toka. I can't argue with the fool. Hata ukinikasirikia una zote, alafu na argue na nani? Namba 2, nilisema baba ubarikiwe.
O jamani,
Sasa hivi kumekucha Mwaikera, nimefumuka sijasaza. Namba 2 ni kuitangaza imani yako.
kila kiumbe,
Lazima tutangaze tunaamini nini. Lazima tuwaambie watu, watake wasitake, tutawaambia.
onyo la mwisho,
Sema amina. Na mimi ndugu zangu namshukuru Mungu pamoja na mke wangu, hatujawahi kuficha watu tunachoamini. Mahali popote tumekuwa transparent, tunafundisha, tumefundisha mataifa mengine vizuri na watu wakaelewa.
kiumbe,
Semeni amina.
kila taifa.
Tangaza. Kuna mtu asiyeamini, asiyejua mimi naamini nini na mke wangu? Wote wanajua. Kasoro tu wananiudhi kusema misimamo ya Magembe. Mimi sina misimamo yangu, ni tafsiri ya Biblia. Mfano niliwahi nimekuja na diary Magembe hizi. Na nasomaga kitabu cha Magembe kimeandikwa Magembe. Eti toka hapa. Nawaambia wale kule wanaonisikiliza wengine ambao huwa wana maneno ya kipuuzi watoke. Kila anasema unajua bwana, ukiwa na mkazo sana sasa utashangaa watu watakukimbia. Mbona mimi sijawahi kukimbiwa na watu jamani? Sijawahi kukimbiwa na watu dunia nzima mimi inanifuata jamani. Sijawahi kukimbiwa. Sasa nashangaa wanakimbiaje? Wewe una madhambi ndio maana nakukimbia. Ukiwaambia watu maneno lakini maisha yako mabovu, lazima wakukimbie. Mimi sijawahi kukimbiwa shaba.
O jamani,
Ile nchi niliyokwenda juzi, nimeenda za Mozambiki, ibada ya siku moja wakakata shauri watu 200.
kila kiumbe,
Ilifurika zaidi ya watu 6,000 ibada ile. Watu wametoka mpaka Maputo, wamekuja na Mpuro, wametoka Zambezia.
onyo la mwisho,
Nchi yote imetikisika.
kila taifa.
Ibada ya siku moja nimekwenda kuhitimisha darasa kule.
Jamani,
Na sasa najiandaa Kamwendo unanisikia? Naomba tupange pange nije Maputo. Haleluya, ameshanisikia mwanangu. Ala.
Onyo la mwisho.
Haleluya. Na mengine siwezi kuyasema, mambo mazito hayatakiwi kusemwa kwenye vyombo vya habari. Semeni amina. Hawajawahi kunikimbia. Kwani nyinyi mna mpango wa kunikimbia? Kimbieni sasa. Nifungue na milango na madirisha. Aliye na mpango wa kukimbia, kimbia haraka. Kwani mnafuata nini huku ndani?
Onyo la mwisho.
Mnafuata Magembe? Eti we mtoto umefuata Magembe hapa? Kaka.
Kila taifa.
Eti binti yangu umefuata Magembe hapa? Sijapata Magembe bwana. Umefuata kweli ambayo mchungaji Magembe anaihubiri. Leo nikianza kuhubiri watu wavae vichujio vya pombe, utabaki hapa. Sasa hivi injili ni wazi. Wanaoogopa waacheni wachungaji, wanaoogopa wachungaji, wanaoogopa kusema ukweli wataabudu na misukule. Nakwambia wataabudu na misukule. Nakwambia wachungaji wanaoogopa kusema ukweli wataabudu na mashoga. Nakwambia watasali na mashoga. Nakwambia watasali na mashoga. Unaacha watu wanatembea huku amevaa suruali nusu matako, si mashoga hao? Taabudu na mashoga. Nyosha hivi. Mtu anapokuja jua anafuata Mungu wala si kitu kingine. Akipinda ni hicho tu. Ndio agenda yangu mimi, mtu aende mbinguni. Afadhali niwe na 20 waende mbinguni kuliko kuwa na fisi na nguruwe 800 wanaishia jalalani. Nilipohubiri habari ya fisi na nguruwe, nchi nzima ilipiga kelele. Narudia tena, sitaki fisi na nguruwe huku ndani, nataka kondoo. Haleluya! Tangaza imani yako, semeni amina. Tangaza imani yako. Na ninasema na wanafiki, muondoke unafiki, muondoe unafiki ambao usiku mnachapa vinguo vyenu ambavyo ni vitu vya ndani, mnaanza kukata mitaa. Huna akili. Kama unavitamani vivae mchana, unaenda motoni kwa nini? Mimi sio Mungu wako mimi. Kama umeamua kujistai, jistai mpaka usiku, sio usiku chumbani halafu unatoka sijui uwani, unajianika, unaanza na kujipiga vipicha vya ajabu ajabu na akili hamuna, mnajirusha kwenye mitandao. Nataka uwe wazi, baba mchungaji. Mimi kwa kweli nimeokoka, lakini pombe siachi. Mimi siamini kama pombe dhambi. Uniambie hivyo. Alafu nikwambie sasa, hapa sisi hatunywagi pombe. Katafuta kanisa ambalo linakunywa pombe. Kwani hawapo wahubiri wanaosema pombe sio dhambi? Ni wengi, na wengine wanajiita wa Pentekoste. Sasa hao sio wa Pentekoste, ni Wapentekoste. Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo inalaani ulevi, na ulevi umegunduliwa na uzao wa Kaini na Lameki, akanywa pombe akaoa mpaka mitaa ilichopinda.
Kila taifa.
Hapana, kwa imani sio sawa. Hapana, ambalo na walilia maaskofu wetu wa leo, maaskofu wa makanisa mbalimbali wamekuwa waoga kusimama na kusema hapana. Siasa imekuwa nyingi, demokrasi imekuwa nyingi. Sikiliza, kwenye Biblia na kanisa hakuna demokrasi kanisani. Kanisani ni theocracy. Kwenye siasa ndio democracy. Kwenye siasa is not leadership of the people, for the people, by the people. That's a democratic statement. In the church, God.
Kila taifa.
Full stop. Mungu ndio kiongozi. Not the people, by the people, for the people. That's human philosophy. Sina tatizo nayo. I know when it started and why it started. I know as a preacher. Lakini it's not my field. Naiacha pembeni. Hallelujah.
If I had to comment somebody, I had to comment Mwalimu. Excellent. That old man was very bright. Akakuta wajamaa wamejaa kule Asia na China. Yeye akaja akasema yes, ujamaa, but not only ujamaa, ujamaa na kujitegemea. That's nice. Socialism, tuwe pamoja, lakini kila mmoja aweze kujilisha, sio ujamaa tu na kula mgongo wa mwenzako.
O jamani,
Toka hekima ya kazee.
kila kiumbe,
Nice. Na kaanza na kampeni, siasa ni kilimo.
onyo la mwisho,
Mingi nyinyi hapa mjazaliwa.
kila taifa.
Mara si sawa? Yes. Afa kaangalia tena kakuta kuna uhasama, akasema bwana, sifungamani na upande wowote.
O jamani,
That's very nice.
kila kiumbe,
Sasa wewe una mwanaume na mji wako, alafu anze kusikiliza mwanaume mwingine anasema nini?
onyo la mwisho,
That man was the hero bwana. Yaani kama kuna watu wameishi duniani ni Mwalimu Nyerere. I can comment.
kila taifa.
Yaani mwanaume. Eti wewe uanze kuongoza na mwanaume mwenzako. Akasema no, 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 no. Mimi bwana sikugana upande wowote, niko kwangu. Anayetaka tuwe marafiki sawa. Na halafu yeyote ambaye ni rafiki yangu usinizuie kuwa na rafiki mwingine. You are my friend but you don't have the right to choose friends for me. Wewe ni rafiki yangu lakini huna haki ya kunichagulia marafiki wengine. Nitakuwa na rafiki yeyote nimpendaye. That was the hero bwana. Watu wengi hawamjui Mwalimu bwana, hata wanasiasa wengi they don't know Mwalimu. Au kama wana la, ngoja nisiende huko.
Yanadhihirisha wazi kuwa dunia itapita, maovu yake yote yatapita na kutoweka.
I know Mwalimu.
Wakati Yesu atakaporudi tena duniani, matukio ya ajabu yanayozidi
Amen. Amen. Haleluya. Na kanisa ndio uzuri wa falsafa ya kanisa ni kanisa. Theolojia yetu wenyewe, tuna umisheni wetu wenyewe, self governing, self supporting, self propagating, self theology, self mythology. Tano,
O jamani,
indigenous church, autonomy of the local church, autonomy of the local church.
kila kiumbe,
Local church ina mamlaka ya kujisimamia yenyewe, lakini bila kuviolate misingi ya imani ya kitaifa.
mwisho, kila taifa.
Sema amina. Umeelewa sawa sawa? Umeelewa sawa sawa?
O jamani,
Umeelewa sawa sawa? Na nguvu ya kanisa la mahali pamoja. Haleluya.
kiumbe,
Haleluya. Haleluyeni.